Kukuelekeza jinsi ya kutengeneza faili lako mwenyewe la UDP mtandao wa Tigo. So no, utaenda kwenye Google, utaenda kusearch fast SSH kama ilivyo kawaida. Baada ya hapo utachagua server yoyote kulingana na eneo lako, itakuwa na speed hivyo hivyo. Mimi napenda kutumia server za Germany. Unachotakiwa hapa ni kujaza username na password. So utajaza chochote kile unachotaka. Say utabonyeza create. Yo, tayari. Kwa hiyo utachukua, utakopi hapa username, password, IP. Kama mimi naanza kukopi hapa username. Na copy na password, server IP address. Baada ya hapo utakopi, utakuja hapa kwenye port, utakopi. Mimi napenda kutumia hii hapa. Baada ya hapo utakuja kwenye VPN yako. Mimi napenda kutumia HTTP Custom. Utakilia data.
Utaweka tiki kwenye UDP custom hapo. Baada ya hapo tunaanza kuweka, unafuata alivyokuelekeza hapo juu. Amesema uanze na IP address. Kwa hiyo sisi tutatafuta IP address. So IP address ilikuwa ni hapa 5 5 199. Endelea. Tutaweka doti mbili, double dot hizo. Tutaweka poti. Poti ilikuwa ni hii hapa. Baada ya poti tutaweka hii hapa alama. Utajaza username hii hapa. Baada ya hapo utaweka pass, hii ni maana yake ni password hiyo. Utajaza password uliyoweka kule. Ukiweka hii hapa. So baada ya hapo faili lako ndo tayari. Unaweza ukaconnect. Sema mimi nazo MB.